Right, so we are going to look at another story when it comes to wildlife. And Kimari has done for us a very amazing story where we're going to be looking at some of the developments when it comes to wildlife, where human-wildlife conflict in Taita Taveta has taken over. And we are going to just be looking at this. Let's cross over there and listen to this story. All right, now the human-wildlife conflict in Taita Taveta has attracted the Anglican Church of Kenya. The residents hope the church and youth can go a long way in helping alleviate the situation. Now, the program is supported by USAID and it aims at empowering the community living around the wildlife conflict zone in Kitui, Machakos and Taita Taveta, as Hezron Kimari now reports.
Well, it's a hope for residents living along the human-wildlife conflict zones across the three counties, that is Taita Taveta County, Kitui and Makueni counties. This is after Five Talent, in conjunction with the Anglican Church of Kenya in support of USAID, come up with programs to support or to promote livelihood for residents living along these counties bordering the human-wildlife conflict zones. And now we'll get some sentiments from leaders here in Taita Taveta County during a launch of the program.
Five Talent Kenya inaungana na mashirika mengine wanaofanya utafiti. Kama ulivyosikia, kuna mimea ambayo wanyama pori hawana haja na mimea hiyo, lakini mimea hiyo italeta mapato mengi kwa jamii na kupunguza umaskini. Maana tunapopanda chakula kama mahindi, hiyo ni chakula inapendwa sana na wanyama pori, wakiingia lazima wamalize, na hiyo wanasababisha umaskini mkubwa sana kwa watu na njaa. Lakini kukiwa na utafiti mzuri kupitia Five Talent Kenya na mashirika mengine ya kilimo na utafiti, basi tutaingia kilimo ambacho ni kitatupatia mapato, lakini wanyamapori hawatakuwa na haja.
Okay, ujio wa Five Talents basi tunaona kwamba unaweza ukatusaidia wakati tunapoendelea kusave ile kidogo tuweke kwa akaunti zetu, na baada ya miaka kadhaa labda tuwe tumejikuta kwamba tuko na kitu kidogo katika akaunti zetu, itatusaidia kuboresha maisha yetu. Na zaidi ya yote, kitu ambacho tutakachoomba ni kwamba shirika la KWS watuwekee fence, maana kuna hitaji hilo sana. Wakituwekea fence, najua kwamba tutakuwa tumetengamana na wanyama, tutakuwa tukilima vyakula vyetu tukivivuna sisi wenyewe na vitaendelea kutusaidia.
Unajua wanasiasa wengi, na hii ndio ukweli, hawatasaidia wale watu wako chini. Kama wangeulizwa, wangependa watu wadumu kuwa maskini ili waweze kuwa manipulate the way they want. Lakini kanisa, haja yetu ni kuinua watu kimaisha ili waweze kujisimamia. Kama nilivyosema pale mwanzo, unajua ukiona through this program kuna watu wameweza kuelimisha watoto wao, wamefika katika vyuo vikuu. Kama sio SACCO watoto wale wangeweza kusoma mpaka hapo. Kuna watu ambao tumejua hata wameweza wengine kuchaibua borehole, wameweza kusupply maji, bottled water, na wameweza kujimudu kimaisha. Kwa hivyo lengo la kanisa ni hilo, kusaidia wale watu wako chini tuweze kuwainua waweze kuja juu.
Kuwaelimisha zaidi juu ya yale mambo wanaweza kufanya ili waweze kujiinua kiuchumi, alafu waweze pia kupambana vilivyo na kuelewa mambo ya conservation, kwa sababu yule mtu ambaye ameathirika sana, kumweleza mambo ya conservation hiyo hata haina maana. Lakini kama akona kitu ya kukula, ameinuliwa kiasi, basi tunaweza kufuatilia hii changamoto zingine ambazo zinaletwa na mambo ya climate change na vitu kama hivyo.
Si kuendelea kuishi na wanyama to coexist ni lazima tuanze kupata direct benefits. Na ule mwelekeo ambao rais alitoa ni mwelekeo wa sawa. Maanake tukipata revenue direct inakuja kwetu sisi ambao tunaishi nao wanyama, itatusaidia sana. Lakini kama pesa zikusanywe ziende Nairobi kwanza, alafu ndio ziende kupangiwa, na mnajua kabisa kwa kila shilingi 100 kulingana na katiba, kwa kila shilingi 100 ya budget sisi tunapata only 15. Na tena kati ya hizo 15 tunagawanyiwa sote zile kaunti 47.
Sasa sisi tumepata ni na asilimia yetu 62 ni Tsavo Eastern, Tsavo West, na wanyama hao wanaishi huko ndani, lakini wanarudi wanakuja kwetu kwa 11%.
Well, as Five Talents Kenya with the Anglican Church of Kenya launched this particular program here in Taita Taveta County, there is still a call to KWS and the government of Kenya to see how they will reduce the cases of human-wildlife conflict in this region. Reporting for KTN News from Voi, I'm Hezron Kimari.
All right, that story from Hezron Kimari takes us to a short break. But when we come back, we'll be looking at the real estate in Kenya. So don't go too far.